Mangwasha, siku zote hizi ulikuwa unachezewa kayamba tu. Mangwasha, siku zote hizi ulikuwa unachezewa kayamba tu. Muktadha, hayo ni maneno ya Mangwasha, anajisemea baada ya kufanya msako kwenye begi lake, kisha anakutana na barua iliyomtia kichefuchefu iliyokuwa imeandikwa na mwanamke na ujumbe uliokuwa ndani wa kimapenzi na ilielekezewa kwa mumewe Mrima. Anaona kwamba anachezeshwa kayamba, like alikuwa anadanganywa na mumewe Mrima kutokana na ule usaliti. Hivi ndipo sana anasema ati walisema Osama alikuwa hatari kwa usalama duniani. Kuna Osama kuliko huyu? Anaamua kwamba mumewe alikuwa anahusika katika kuwasaliti na kule kuchomewa kwa nyumba zao. Mchezesha kayamba ni nani? Ni mumewe. Mwanzo yu mlevi, amemwachia shughuli za watoto, ndio huyo amekubali mlungula na hongo ili aweze kufanyia Lesulia na Sagilu kampeni. Uliza mumewe yuko wapi, hivi kwamba hata watoto tena hawamtambui. Mumewe alikuwa amemwachia uchochole usio mfano na mashaka yasiyomuisha. Kwa mfano tunaona amebeba kwenye kifurushi chake hakuwa na vitu vya maana, ilikuwa matandiko makukuu, mararu ya nguo, mkeka na sahani chache ambazo hazikutamanika. Pia chakula kinateketea, ile akiba aliyokuwa amebeba. Kwamba anayemchezea kayamba ni mumewe kutokana na athari ya pombe na pesa ambazo alikuwa akipewa na Sagilu. Baadhi ya shida ambazo wanakumbana nazo ni kuchomewa kwa makazi ya kule Matango. Kuna uchochole unaomkabidhi, watoto wana njaa, hana msaidizi. Kuna vizingiti vya kitamaduni ambavyo havimruhusu kwamba mke anaweza kusikilizwa bali anafaa kusikiza. Pia hajui atakapoanzia maisha yake mapya baada ya kutimuliwa taria, iwapo angepeana ujumbe uliokuwa njama zilizokuwa zikifanywa katika afisi ya Chifu Mshabaha. Na kumbwa na mshawasha wa wale watoto ambao walikuwa ombelea ombelea wakilewa, mshawasha wa vijana ambao walikuwa haki yao ya elimu ilikuwa imekiukwa na kadhalika. Kikwazo cha kudhalilishwa na Chifu Mshabaha kutokana na kutomuoa rafiki yake ambaye alikuwa ni Sagilu. Pia anadhalilishwa mbele ya wageni na kutengwa.